So huyu jamaa anaitwa Hamisi. Hamisi amehukumiwa kunyongwa kwa kosa la kumuua mke wake na kumchoma moto. Hello, I'm Ina and leo nakuletea hii story in details. Yani in details utashangazwa na vitu ambavyo this guy amefanya. Anyway, so Hamisi hii story alikuwa anamsimulia mfungwa mwenzie ambaye alikuwa naye kwenye selo moja. Ndo alimsimulia hii story and kwa inavyo apparently nasikia ameandika na kitabu or something, I don't know, sina uhakika na hili. Unaweza ukaenda kucheki ili kupata uhakika zaidi. So Hamisi na mke wake Naomi walikuwa wanaishi vizuri at first, walikuwa wanaishi vizuri, ndoa inaenda vizuri kabisa, mapenzi mubashara and all that. Sasa baadaye Hamisi akaanza tabia ya kuchelewa kurudi nyumbani, ulevi uliopitiliza, anarudi nyumbani saa 9, saa 10, sometimes anamrudia mke wake asubuhi, kitu ambacho hamna mwanamke anaweza kubaliana nacho. So obviously mke wake akawa anamuuliza, oh, unatoka wapi? Unakwendaga wapi usiku wote, una mwanamke mwingine or something evil. The guy anarudi nyumbani amelewa. Mwanamke akawa anajaribu sana kumbadilisha Hamisi ile tabia aache, but ilishindikana. Ikafika point mwanamke naye ambaye ndo Naomi sasa right now ni marehemu Naomi amechoka, yani kachoka kujaribu kumbadilisha, ikabidi naye aanze kulipiza. So ikawa mwanaume akitoka, Hamisi akitoka nyumbani, mwanamke naye moto anatoka anakwenda kwenye mambo yake. Hivyo hivyo wakawa wanashindana kurudi. One day mwanaume amerudi kabla ya mwanamke. Mwanaume amekaa kibarazani, mwanamke anarudi anakuta mwanaume amekaa kibarazani. Mwanaume anamuuliza, hapo ikiwa ni saa 10 usiku ndo mwanamke anarudi nyumbani. Mwanaume kalewa, mwanamke naye ametoka alikotoka. Mwanaume anamuuliza, Naomi, umetoka wapi sasa hivi? Mwanamke anamjibu majibu ya juu juu. Umetoka kufanya umalaya, umetoka kutafuta mabwana, umetoka kwa mabwana zako or something, umetoka wapi? Apparently mwanamke akamjibu akamwambia, kama na wewe unataka unaweza kwenda kutafuta mabwana. So kitu ambacho of course hamna mwanaume utamjibu hivyo akakaa kimya or anything like that, japo si support swala lilolifanya Hamisi. Hamisi unaambiwa alirusha kofi. Lile kofi yani akamkosa Naomi. Akarusha kofi likamkosa Naomi. Sasa Naomi nadhani kwenye kukwepa lile kofi akateleza, akaanguka kwenye ngazi, akapiga kichwa, akapasuka. So yule Hamisi at that point, unajua Hamisi naye alikuwa amelewa, kwa most of the time alikuwa anaona yani akili haijakaa sawa, hata kumsaidia mke wake hakuweza. By the time akili inakuja kurudi, mwanamke ameshakata roho, muda ashajifia, and the guy is like, oh shit, sasa nina kesi ya mauaji, what am I going to do? Katika kujaribu kukwepa kesi ya mauaji, ikabidi aanze kujaribu kupoteza ushahidi ambao in this case ni mwili wa marehemu Naomi. So akawaza, cha kwanza alichowaza aliwaza kumzika. Akasema ila nikimzika watu watagundua. So what can I do? Inabidi nimteketeze awe majivu completely ili wasiwahi kumpata. So akauchukua mwili wa mke wake akaukatakata vipande, akaupeleka kwenye kona sehemu moja ya nyumba yao, maana nyumba yao ilikuwa ina fence. So huko huko kwa nje at a certain corner akaenda akamweka pale, akachukua pochi zake, pochi za mke wake akaziweka kwa chini, alafu kwa juu akaweka viatu vya mke wake pamoja na baadhi ya nguo za mke wake. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba akiwa anachoma watu wasisikie harufu ya nyama, wasikie harufu ya maplastiki, ili wasije wakashtuka kwamba there's something fishy. Unaambiwa shughuli ikaanza ya kuteketeza mwili wa marehemu ili kupoteza ushahidi. Kaanza kachoma kachoma, baadaye akampigia bodaboda akamfuatie magunia ya mkaa. Alituma magunia 4 ya mkaa, bodaboda akawa analeta magunia 4 ya mkaa. I do not know how the bodaboda carried magunia 4 ya mkaa, but according to the story I read, bodaboda alituma gunia 4 za mkaa. Kwa hiyo bodaboda akawa akileta gunia ya mkaa anaiachia getini, Hamisi anauingiza ule mkaa mwenyewe ndani, na huo mkaa ndo alokuwa anatumia kuteketeza mwili wa mke wake. Na akawa anasema sehemu ambazo zilichukua muda mrefu sana kuteketea kwa ule moto wa mkaa ni eneo la maziwa na eneo la sehemu zile nyeti. Akawa yani ndio hivyo, akawa imechukua muda mrefu sana kuteketeza hayo maeneo mawili. So apparently mwisho wa siku akawa amefanikiwa kuuteketeza mwili baada ya kutumia magunia 2 ya mkaa. Now imagine magunia 2 ya mkaa. Kama gunia moja tu nyumbani mnatumia mwezi mzima. Brother alichoma magunia 2 ya mkaa mpaka mke wake akaisha. Na baadhi ya mabaki yaliyobaki ya mke wake akayakusanya vizuri pamoja na yale majivu, masizi ndio uchafu mwingine akakusanya vizuri. Ule uchafu na majivu, according to the story I read, according to vyanzo ambavyo mimi nimepata hii story, alipeleka kwenye sehemu ambayo maji yanapita. Kwa hiyo vikaenda na maji, akaenda kutupa sehemu ambapo kuna maji yanapita.
Vikaenda na maji, vingine akaenda kutupa kwenye shamba lake Kibiti. Baada ya kukamilisha tukio lake, akaenda polisi, akaenda kushtaki kwamba mimi mke wangu amepotea, my wife is missing, tokea jana hajarudi nyumbani. So polisi, as usual, issue ya mtu kupotea ni issue ambayo inachukuliwa very seriously. Wakaanza kufuatilia kumtafuta Naomi, and Hamisi akaprinti matangazo, akabandika matangazo, naambiwa Kigamboni kule Feri, akabandika maeneo ya posta kwamba huyu ni Naomi anatafutwa, amepotea, na akatangaza dau la milioni 5 kwa mtu yeyote ambaye atamuona Naomi, knowing kabisa kwamba Naomi is dead na ameshauchoma mwili wake. So one of the wale mapolisi, kuna polisi akawa anaona something is not adding up, akatafuta namba ya Naomi, namba ya simu ya Naomi, ikafuatiliwa ile namba, ikaonekana kwamba hii simu mbona ilikuwa active, ilikuwa hewani maeneo ya nyumbani anapoishi yeye na Hamisi, ilikuwa active nyumbani usiku wa saa 10, right about the time ambayo Hamisi ule ule usiku ambao Hamisi anasema mke wake hakurudi nyumbani. Mbona simu inaonekana ilikuwa on saa 10 usiku nyumbani kwako? Make it make sense. Kama mke wako alikuwepo nyumbani, inakuwaje wewe ulikuwa hujui kama mke yuko nyumbani, unasema hakurudi? So mmoja kati ya wale mapolisi wakasema huyu akishikiliwa vizuri, akafinywa vizuri, akala virungu atasema. Unaambiwa Hamisi alikula virungu. Hamisi akala virungu, akala virungu tena na hakusema. The brother aligoma kusema. Hapo anamsimulia cellmate mwenzie, anamsimulia hii story yote, anamwambia hamna mtu amekula virungu kama mimi, nimekula sana virungu and in the end of the day sikusema. Ndugu zake na Naomi, Hamisi, wakawa wanamtetea, wanamwambia mwachieni ili asaidie kwenye kumtafuta Naomi. Lakini to cut a long story short, mwisho wa siku ukweli ukaja bwana ukafahamika, na Hamisi akakiri ukweli, ikaenda mahakamani kesi, he was found guilty, na ndo hivyo akahukumiwa kufa kwa kunyongwa. Apparently nasikia ameandika kitabu about that. Sasa sijajua kama ni kweli, unaweza ukafuatilia. I'm not really sure, ila nimesikia tu, sina uhakika. Kwa hiyo na unaweza ukafuatilia. So that's the story of Hamisi and Naomi. Rest in peace, Naomi. And Hamisi is soon to be executed kwa kunyongwa. Mahakama ndo imeamua hivyo, ndo vile video mnazoona watu wanalia, oh fulani kahukumiwa kunyongwa, ndugu zake wanalia and all that. Ila ndoa hizi, Mungu tusaidie sisi jamani. Anyways, until we meet again, please don't forget to like, comment, follow, especially follow. Until we meet again,